Hello guys, Sally, nimerudi. I've just watched the video. Nimekwama hapo kwa Shedi anataka Ramsey arudie bibi yake. Sasa Shedi, you're fighting for your brother to go back to his family. Wewe yako iko wapi? Eti bibi wa brother yako na mtoto anateseka. We unajua aje wako ateseki? Kumbe unaniaminia? Au. That is so nice. Nimepata kweli you trust on me. Unajua mtoto hawezi teseka. Thank you. Tutoke hapo. Nikuulize tu swali. Ni Michelle unataka ama ni Ram unataka rudiane na Michelle? Juu hapo kuna kitu hatujaelewa. Hakuna venye utaweza fight mtu eti arudiane na bibi yake. Kwani ni lazima? Wewe nani amekulazimisha kurudiana na bibi yako? Haikuangi ya lazima. Mtu anarudingi akitaka. Si eti ni umchape mtu akarudie bibi yake. Kuna quotes. The other thing ni wewe na yeye Ramsey. Kiburi. Kiburi umejaza, kiburi, kiburi. Umejaza hadi umeweka huko. Umejaza hadi umebeba na carrier. Sasa wanaume wenye wako na viburi zao, acha nikwambie, wanaume wenye wako na viburi zao wanaweza jilipia rent, wanaweza kakaa na familia yao vizuri, alafu wanaweza wakajikimu kimahitaji na kimaisha. Sawa, eh? Hapo tunaelewana? Si wewe ni omba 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 omba, na kiburi uko nayo na ujiwezi. Kiburi uko nayo na ujiwezi. Hauwezi hata maintain bibi yako na mtoto mmoja, alafu kiburi, wewe ndio unajua kutusiana, wewe ndio unajua vita. Na sasa hiyo ukipigwa uvunjwe mkono utaanza kulilia mwenye amekuvunja mkono akutibu. Punguza kiburi. Watu wako na viburi zao, wako na pesa zao pia. Si kiburi na una kitu kwa mfuko. Si kiburi na you are begging for forgiveness ndio usaidiwe. Uko na kiburi na you are begging for forgiveness ndio financial irudi. Hakuna kitu kama hiyo. Au si wanaume. Wanaume ni wenye anafanya kazi, wanatunza mabibi zao na watoto wao. Si wewe hapo unalilia mtu aku forgive. Si wewe. So punguza kiburi. Calm down. Calm down. Go work. Na ujirespect. Now you like, ambia tu brother yako kweli. Labda ulijua akijua hii story ndio itakuwa mbaya zaidi, so ukaamua kukubali, kumbe ndio unaharibu. Ulikuwa unadhani utaambia brother yako tulilala na wewe, anichukie, anifukuze, abaki bado akikusaidia, ukaharibu. Sasa enda just go to the truth, umwambie nilikuwa naharibia bibi yako juu nilikuwa nadhani akienda tutabaki tukikula pesa. Sasa just go back, mwambie hivyo, atakusamea. Sasa hiyo ndio utakuwa umemwambia ukweli na atakusamea. Stop pretending tulifanya vitu zenye hatukufanya. Stop kabisa. Atakuamini na atakuelewa. Lakini juu ulikuwa unafanya it intentionally ukidhani tutaachana na bado support ibaki. Sasa imeenda vice versa. Support upati na hakuna kitu yote unapata. In fact, umepata sasa hata hawezi kusupport. Na venye nilikuwa ulikuwa unapata support.
So just go back, tell your brother the truth. Mwambie, oh, nilikuwa namharibia nikidhani akienda pesa nitakula, lakini saa hii acha tu nikwambie ukweli, hakuna kitu chochote tulifanya and that is it. Hivyo utakuwa umejisaidia.